Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na mada zetu mbalimbali. Leo tutaangalia kipengele cha mada ambayo inakwenda kwa ujumbe wa dhana. Tukizungumzia dhana, dhana ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza amelikemea. Dhana Mungu amelikemea katika Suratul Hujurat. Mungu amelikemea sana swala zima la dhana. Lakini dhana zimetawala, dhana zimebeba ujumbe mkubwa sana katika jamii. Dhana imefikia hatua mtu kwa mtu wanagombana, jirani kwa jirani wanagombana, ndoa kwa ndoa zinavunjika kwa sababu ya dhana. Dhana ni hatari sana. Ni kitu kidogo unaweza kukiona, lakini ni kitu kikubwa sana. Dhana, mtu na mtoto wake wanahitilafiana kwa kudhania dhania. Kwa nini tudhanie? Na Mwenyezi Mungu ametuonya tusipende kudhania dhania. Utakuta mtu anapita barabarani, unamdhania yule mtu bila shaka ni jambazi, kumbe yule mtu ni mcha Mungu kabisa. Hii ni dhana, ndugu zangu katika imani. Dhana ni dhambi kubwa sana, lakini watu wamechukulia rahisi rahisi tu. Dhana ni dhambi kubwa, na dhana ina madhara makubwa sana katika jamii yetu. Na jamii ya sasa hivi imebebwa na dhana, kuidhania dhana serikali, kuidhania dhana mashehe zetu, kuwadhania dhana maukhti, kuwadhania dhana watoto, kuwadhania dhana wanafunzi. Kwa hivyo jamani, dhana ni hatari. Kila mtu anatakiwa awe makini kwa kuiogopa dhana. Hii dhana ni hatari. Dhana inakupelekea wewe unakwenda motoni, na Mwenyezi Mungu atuepushe na moto wa Jahannam kwa kudhania dhania. Utakuta mtu yuko ndani na mume wake, simu imeingia message tu, tayari kadhania huyu atakuwa ni mwanamke wake, kumbe ni mfanyakazi mwenzake wa kazini. Sasa hapo tunafeli, fitina inaanza kuingia ndani. Na isitoshe anachukua simu, akipiga simu kumbe ni sauti ya mwanamke. Ikishakuwa sauti ya mwanamke anajua tayari huyu ni mwanamke wako. Mke wangu huyu si mwanamke wangu, ni mfanyakazi mwenzangu. Sio kweli. Umeona ile dhana imemtawala kwenye kichwa chake. Na dhana ikishakutawala kwenye kichwa chako, hata ukilala usingizini inakuja yale uliyoyadhania yanakuja katika ndoto zako. Na unasema mme wangu mimi nimeota kabisa, wewe uko na yule mwanamke. Kumbe ile dhana imekupelekea huko. Umedhania kitu mpaka imefikia hatua unakileta hadi kwenye ubongo, kinaingia na unakuwa unakiota. Kwa hivyo nasaha zangu ndugu zangu, tuache dhana. Mola wetu ametuambia tuache dhana. Kwa hivyo ifikie hatua tumhofu Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu ndio ametuleta sisi duniani, na mwisho wa siku tutaondoka katika hii dunia. Kwa hivyo ndugu zangu, nasaha zangu mimi, tuacheni dhana. Hii dunia tunapita na kwa Mwenyezi Mungu tutakwenda. Kila nafsi itaonja mauti, na utakapoonja mauti, utakapokutana na Mola wako, tayari wewe umeshamtengenezea mazingira dhana. Maana dhana inamchafua hadi mtu. Umemdhania, ukaisema, ukawaambia watu na ikatapakaa, watu umeshamchafua yule mtu. Utakwenda kumlipa nini mbele ya Mwenyezi Mungu pindi utakapokuwa wewe umeshamchafua yule kwa dhana zako? Kwa hivyo tuache dhana wenyewe kwa wenyewe, iwe mashehe, iwe maustadhi, iwe maustadhati, iwe walimu, tusidhaniane vibaya. Makazini humo mtu yuko karibu na bosi, hususan mwanamke na mwanaume, yule anatembea na bosi yule. Dhana zako hizo. Kwa hivyo dhana ina madhara makubwa sana. Kwa hivyo tusichukulie hii dhambi tukaona ni simple simple tu. Dhana ina madhara makubwa na ni ugonjwa mkubwa sana. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani na saha zangu, tuacheni dhana. Ukimuona mtu amepita usimdhanie vibaya. Umeona? Wewe lazima upate ushahidi wa hicho ambacho unakidhania kwenye akili yako. Na hii ndio inapelekea sasa hivi imekuwa itilafu katika jamii. Wananchi wanawadhania vibaya serikali, serikali inawadhania vibaya wananchi wao. Kwa hiyo dhana hii inapita kote kote, kwa maustadhi, kwa mashehe, mpaka kwa viongozi wa maserikali.
Kwa hivyo tusidhaniane vibaya ndugu zangu katika imani. Huu ni ukumbusho wangu mimi ndugu yenu, dada yenu Ukhti Raya. Wa hadha, salamu alaikum wala afwa minkum.